Uongozi wa klabu ya Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro umezungumza taarifa kuhusiana na kukamilisha deal ya mchezaji wa klabu ya soka ya Singida Big Stars ndugu yetu James Kotei ambaye aliwahi kuihudumu pia kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jiji la Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Mtibwa Sugar umetolea ufafanuzi sehemu ya taarifa hiyo baada ya James Kotei kuonekana kwenye picha ya pamoja na wachezaji wenzake katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Big Stars. Tumefanya mazungumzo maalum na Tobias Kifaru Liga Lambwike ili kuweza kufahamu sehemu ya taarifa hiyo, na hii ni sehemu ya mazungumzo yetu.
Niseme 99% kila kitu kimewiva, tuko vizuri na tumepata kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida hivi karibuni, tukaweza kufungana goli 1-1. Mwalimu ameridhishwa sana na mwendelezo wa kikosi hiki kwa ajili ya matayarisho ya msimu mpya wa ligi kuu. Tunafungua utepe ligi kuu NBC msimu mpya, tutawafuata Namungo kule Ruangwa Lindi, mchezo ambao utapigwa Agasti 15 pale Lindi, na matayarisho yanakwenda vema. Wakati wowote tunahitaji kuondoka hapa kuelekea Lindi kwa ajili ya mchezo wetu wa ufunguzi wa msimu mpya. Tuna kikosi imara, tuna kikosi kizuri, hatutaki kurudia makosa ambayo tumeyafanya kwa misimu miwili kupelekea kucheza playoff. Kwetu tumeaga rasmi kucheza playoff, tumeachana na nyota 20 tuliokuwa nao misimu ambayo imetupeleka kucheza playoff. Tumepata nyota wengine ambao tunaamini kwamba watatusaidia kwa kiwango bora sana sana, kwamba Mtibwa tunataka turejeshe imani, turejeshe ushindani wa kukamata nafasi za juu katika ligi ambayo inaendelea hivi sasa. Mtibwa ni timu kongwe nchini, lakini kwa miaka miwili tumekuwa na wakati mbaya tukiangukia kwenye playoff. Kwa naamini hili tumelibaini na haturudii makosa.
Yeah.
Kikubwa tumesajili wapambanaji, tumesajili watu ambao watatuwezesha sisi kufanya vizuri.
Tobias, kwenye picha ya mchezo wenu wa kirafiki ameonekana James Kotei akiwa kwenye picha pamoja na kina David Kameta Duchu na wachezaji wengine. Ni kwamba mmekamilisha deal hii ama nini ambacho shabiki wa Mtibwa anapaswa kufahamu kwenye hili?
Tumekamilisha masuala mazima ya nyota hao. Tumekwenda Burundi, tumekwenda wapi, na wengi wataanza kuonekana katika mchezo ambao tunakwenda kucheza, mchezo wa kwanza ufunguzi wa msimu mpya ligi kuu ya NBC.
Kwa hiyo James Kotei mmemnunua kutokea Singida Big Stars ama mmemchukua kwa mkopo?
Niseme yumo ndani ya Mtibwa na ataonekana akichezea Mtibwa msimu huu.
Na bado manake vyuma mnaendelea kuvishusha ama nini ambacho kipo sasa?
Tuna kikosi bora naamini, tunajipanga, tutatangaza nyota wetu wote. Tutashangaza kidogo Tanzania kwamba tumeenda tumebomoa benki zote Tanzania ili kupata pesa ya kuhakikisha tunaimarisha timu.
Kwa hiyo pia James Kotei atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mtawatambulisha rasmi kama wengine ambao mmewatambulisha kwenye peji yenu.
Huyu nadhani leo kesho atatoka James Kotei, mmoja ya walinzi ambaye tunafahamu ni kiungo ambaye atatusaidia. Uzoefu wake tunaamini utatusaidia kwenye harakati zetu za kupigania kukamata nafasi za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Sawa, mimi nakushukuru sana Tobias na asante kwa kuungana nasi asubuhi hii.
Asante.
Huyo ni Tobias Kifaru Liga Lambwike, ofisa habari wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro, akithibitisha taarifa ya klabu hiyo kukamilisha deal ya kiungo mkabaji wa klabu ya Singida Big Stars James Kotei, ambapo hapo awali kwa mujibu wa taarifa ambazo nilikuwa nazo inaelezwa alikuwa amekamilisha mkataba wa miaka miwili kusign ndani ya klabu ya Singida Big Stars, lakini leo tafsiri yake ni kwamba amepinduka upande wa Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuweza kuanzisha maisha yake mapya zaidi. Kwa hiyo umemsikia hapo Tobias akisema kwamba wanatarajia kumtangaza mchezaji huo. Sasa sio wanamtangazaje wakati tayari watu wengine wameshazipata hizo taarifa za kidukuzi na mambo mengine yanaonekana kuendelea.
Tayari. Aise. Hao wanataka wamtangaze.
Wakati sisi tushamtangaza tayari.
Na yeye mwenyewe amekiri.
Na yeye mwenyewe amekiri kwamba atakuwa sehemu ya kikosi chao.
Mimi nadhani utakuwa ni usajili mzuri sana kwa Mtibwa Sugar ambao wameufanya kwa hivi sasa. Na Kuna nyakati ambazo tumeenda sasa hivi tunakwenda kuziacha. Zile nyakati ambazo mtu alikuwa anaishi anajua nitabaki tu kwenye ligi. Kwa kuwa mimi nina misuli ya kifedha na vitu vingine nitabakia tu kwenye ligi. Sasa hivi nyakati zimebadilika, tumekuwa na nyakati ambazo zinamhitaji mtu moja kwa moja aweke ule uwekezaji wa kweli na pia watu wawe serious kwenye uwekezaji wa mpira, kwa maana ya kuanzia wachezaji ambao wanakuwa wanawasajili, tukija pia kwenye upande wa benchi la ufundi, lakini pia kwenye upande wa watendaji na management nzima wanatakiwa wawe wanaiangalia timu, kwa sababu sasa hivi vilabu vimejipambanua, ni tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunacheza. Kuna utofauti mkubwa ambao upo sasa hivi, pamoja na kwamba hatujafika kule ambako tulikuwa tunatarajia, lakini kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba kuna hatua ambazo tumezipiga. Unaweza ukaona vilabu sasa hivi vina uwezo mzuri kwa maana ya uwekezaji mzuri ambao umefanywa na watu wenye haki za matangazo, lakini pia unaweza ukaona vilabu vingi sasa hivi vina wadhamini binafsi kwenye jezi zao. Kwa hiyo ni vyanzo vidogo vidogo vya mapato ambavyo vinavifanya hivi vilabu viweze vikakusanya mapato. Sasa yale mapato ambayo wanayakusanya yanaporudishwa kwenye kuwekeza namna kuitengeneza timu, inakuja kuzaa timu kuwa na miundombinu sahihi kuanzia kwa wachezaji, lakini pia kuja mpaka kwenye namna ya maandalizi kuelekea kwenye michezo. Sasa timu zinapokuwa zinapata maandalizi sahihi, inakuja kutengeneza kitu kinaitwa ushindani kwenye ligi. Kitu kinachoitwa ushindani kwenye ligi kinapotokea, maana yake ni kwamba yule ambaye hakutengeneza mazingira ya kuwa mshindani sahihi anajikuta anaondoka taratibu, mfumo unaanza kumkataa. Ndio maana tunaweza tukazungumza miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa na historia kubwa sana kwenye ligi yetu kama Mtibwa Sugar, lakini leo unawazungumza Mtibwa Sugar kama timu ambayo imecheza playoff mara mbili mfululizo kwa misimu miwili. Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana ya kwamba ni kama vile kuna sehemu walijisahau. Ndio maana leo tuko tunazungumza Mtibwa akiwa amewaacha nyota wake 20 kuona kwamba hawawezi kumsaidia, anatakiwa kuangalia maisha mengine. Ndio maana wanafika sehemu sasa, na niseme tu kwamba ni miongoni mwa vilabu ambavyo zamani ilikuwa ni ngumu kukuta wana wachezaji wa kigeni. Wao walikuwa wanaamini kwenye kile wanachokitengeneza pale Manungu. Kwa hiyo na ndio maana unakuta hata kwenye timu za vijana wanafanya vizuri.
Okay.
Lakini kwa hivi sasa wamejipambanua, ndio maana wakuta kina Deo Kanda wamekuja pale, unawakuta tayari wamemuongeza mtu kama James Kotei. Maana yake ina maana gani? Ina maana ya kwamba sasa wanatoka kwenye kuwa na malengo ya kubakia kwenye ligi, wanataka wapambane sasa na wao kushika baadhi ya nafasi ambazo zinakuwa ni kubwa.